Ayuha almuslimun, kadhalika ningependa nizielekeze nasaha zangu kwa wanawake wa Kiislamu wafahamu kwamba Mtume alayhi salatu wassalam katika hadithi ya Abdullah ibn Abbas, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, uritu nara, kwamba mimi nilionyeshwa moto, fa idha aktharu ahliha an-nisa, tahamaki nikawaona wengi katika watu wa motoni ni wanawake. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema bikufrihin, kwa sababu ya kukanusha kwao na kupinga kwao. Masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam wakamuuliza Mtume alayhi salatu wassalam, ayakfurna billah, hivi hawa wanamkanusha Allah tabaraka wa taala na kumkufuru Allah tabaraka wa taala? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema hapana, yakfurna al-ashir, kwamba wao wanapinga juhudi za waume zao. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, lau ahsanta ihdahinna dahra thumma asakta laha qalat ma raaitu minka khairan qat, lau kiasi ya kwamba wewe mwanamme utamkosea, utafanya jambo ambalo litakalomuudhi, basi atakwambia mimi sijawahi kuona kheri yoyote kutoka kwako wewe. Nimekaa na wewe miaka nenda miaka rudi, lakini kwako wewe sijawahi kuona kheri yoyote. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaijalia sababu hii kwamba ni katika sababu ambazo ziliwapelekea wanawake kuwa wao ni wingi katika watu wa motoni. Kwa hiyo wanawake wanatakikana wamche Allah tabaraka wa taala, wasikubali juhudi za waume zao, ihsani wanazozitoa waume zao wasipokee kwa mikono miwili, na ikiwa kama kuna kosa basi watumie njia nzuri, bali watakikana kama ilivyokuja katika hadithi nyingine, wajitahidi katika jambo la kutoa sadaka, kwa sababu wao wameonekana kuwa wao ni wingi katika watu wa motoni. Kuwatakikana wanawake wamche Allah tabaraka wa taala katika jambo zima la heshima, kadhalika na ihsani ambazo wanazozitoa waume zao. Nimezihusisha na saa hizi kwa sababu Mtume alayhi salatu wassalam ilikuwa mwishoni mwa hutuba yake alikuwa akiwaelekea wanawake katika kuwanasihi, kwa sababu na wao wanaingia katika hii misalla ya Eid.